Ni sahihi kuwa na chaguo lako ambalo unaamini litakupa kile ambacho unastahili kukipata, na ni sahihi kuwa na maoni kwamba huyu ndo kila kitu, lakini kabla ya kumchagua huyo mtu lazima ujiridhishe na wengine ambao wapo kwenye huo mchuano, kwa sababu inawezekana unasema Karia ni bora, lakini hujamsikiliza Ally Mayai Tembele au hujapata nafasi ya kumsikiliza huyu wa jana, si ndio? Au hujapata nafasi ya kumsikiliza huyu anayechukua leo Kigogo, sio? Inawezekana wale wana maoni ya tofauti na Karia. Sasa inakuwaje unajimaliza kabla ya kuwasikiliza hawa wagombea wengine?
Hawa si wanakuja na maoni tu wanachotaka kufanya, lakini huyu alishafanya, mnaona.
Iko unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea kabla hii issue ya endorsement ku trend, nadhani kuanzia juzi jana ndo imetrend zaidi. Juzi imetoka taarifa kwamba FIFA watakuja kuangalia issue ya uchaguzi,
Yeah. FIFA na CAF wanakuja.
lakini ukiangalia ile taarifa mbali zaidi imeenda kwamba wataanza kuchunguza kuanzia mwezi wa 4, kwa maana miezi miwili nyuma. Ile ni propaganda, Juma. Unajua kwa sababu gani ni propaganda? Kuna kikundi cha watu ambacho kipo kwa ajili ya kuogopesha mamlaka isitolee macho kwenye huu uchaguzi.
Hiyo.
Unajua kwa sababu gani propaganda? Kwa sababu mtu akikwambia wataanza kuchunguza kuanzia miezi miwili iliyopita, si wanaanzia sakata la dabi. Dabi imeahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3, kwa hiyo ni miezi mitatu iliyopita, sio miwili. Kwa hiyo aliyetengeneza ile propaganda alisahau kuongeza mwezi mmoja nyuma.
Wewe umejuaje ni propaganda? Kwa sababu ni wanaotengeneza propaganda ni waandishi ama ni viongozi?
Unajua ni waandishi hao ambao wamepublish.
Lakini wewe pia kuna wakati umewahi kusema hapa watu waheshimu wale waandishi waliokaa wakatafuta jambo wakaleta.
Ni taarifa ambayo nisikilize Juma. Unajua nini Juma? Mimi sina wasiwasi na mtu kuripoti, si ndio? Anaweza kuwa amepata sosi, amemwambia, sio shida yake kuripoti na huwezi kumlaumu.
Ndio.
Lakini aliyetengeneza hiyo story kuna usahihi umekosekana. Kwenye calculation zake alisahau mwezi mmoja kwamba huo uchunguzi wa dabi unatakiwa kuanza miezi mitatu nyuma, kwa sababu dabi iliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3. So kama unaanza kuchunguza dabi miezi miwili iliyopita, then you are wrong, kwa sababu kiini hutokipata. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kitu ambacho kimetengenezwa ili kuzifanya mamlaka zitolee macho huu uchaguzi. Tunarudi kwenye mchakato wenyewe. Kwa nini nakwambia hii propaganda ina impact, Juma? Kwa sababu mamlaka zikitolea macho, inawezekana kuna vitu vitafukunyuliwa. Haiwezekani watu 46 wamuindozi mtu mmoja kabla ya kuwasikiliza wagombea wengine. Inawezekana mtu labda katishiwa, usiponipa nitakunyoa, labda ni maoni, ni maoni.
Hamna ni
Sijasema ndio, ni uhakika, ni maoni.
Okay, ni maoni.
Inawezekana mtu kasema usiponichagua mimi nikiingia madarakani huna chako. Mtu anasema ya nini mimi, ngoja nimpe ili na mimi ugali wangu uendelee kuwepo. Lakini kama mamlaka zinatilia macho pale, ina maana kama kuna uozo kama huo umefanyika utabainika.
Mamlaka ipi sasa?
Mamlaka za ndani,
Ipi gani ambayo
Mamlaka gani sasa?
mamlaka ambazo zina mamlaka za juu zaidi.
Kwa sababu mamlaka ambayo tunazungumza ni za kimpira wa miguu au za kinchi?
Unajua sasa kinachofanyika ni nini? Za kinchi.
Kwa za kinchi sasa
Sasa za nchi si ndio zina, sasa kama hazikutaki unafikiria nini?
kwa maana
Sasa hapo si unakuwa umeingilia michezo.
Sasa unajua kwa sababu gani?
Eh.
Si ndio hizi hizi ambazo zimetufanya tuwe na dabi?
Sawa, lakini unafikiri ni kitu sahihi? Ndio maana umeona kuna statement ya FIFA,
Kwa sababu watu wanajua kwamba I
kuna statement ya FIFA ilikuja kwamba watakuja kwa ajili ya kusimamia nani yenyewe.
understand unachozungumza. Issue iko hivi, watu wanajua kwamba hapa kama kuna changamoto hapa tumefanya ili watu watupe hizo endorsement zenyewe, mamlaka inaweza ikagundua. Sasa ili tuiweke pembeni, tunaambia bwana FIFA watafanyaje?
FIFA huwa wanakuja.
Watakuja.
Umeona? FIFA watakuja.
Watakuja.
Sasa ukishasikia FIFA wapo, mamlaka haziwezi kuweka pua. Yaani pua haiwezi kufanyaje?
Na ndo inavyotakiwa. Na hivyo ndo inavyotakiwa, yani mamlaka isiingilie.
Yaani kiufupi serikali isiingilie chochote ambacho
Pua haiwezi kuwepo.
Uchaguzi ndio.
kinahusiana.
Sasa ni mambo ambayo yanashangaza. Yaani hujawasikiliza wagombea wengine, watu unasikia wanajimaliza kwamba hakuna kiongozi mwingine kama Karia.
Juma.
Yaani kabla hujajua anayegombea ni nani na nani na nani, wewe ushajimaliza kwamba hakuna kiongozi kama Karia. Sasa huo ni uchaguzi gani?
Lakini sasa hizo si nani za mtu, yani ni views binafsi za mtu.
Okay.
Ni sawa sawa sasa hivi kwamba kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu hapa, kuna watu wako katika mirengo yao wenyewe na wanazungumza.
Sasa Rechi.
Na anaweza akabadilisha mawazo.
Sijui umenielewa. Yaani anasema bana, mimi kwa upande wangu Chama cha Demokrasia ya Crown tuna mgombea wetu na sisi ndo tunampa miaka mingapi?
Nikwambie kitu.
Miaka 5 ya uongozi
Ndio.
Nikwambie kitu Richi.
inayofuata.
Nikwambie kitu. Inawezekana mtu ana maono yake. Labda mtu anasema labda nitachagua labda tutolee labda Chadema, si ndio? Kiongozi wa Chadema. Lakini baada ya kusikia maoni ya mgombea labda wa Chama cha Mapinduzi, huyo mtu anaweza akabadilisha mawazo.
Lakini Hansi, mimi nafikiri katika muktadha huu
Sasa wewe hao watu 46 washajimaliza mapema. Hawa kina Ali Mayai wanakuja kufanya nini?
Okay, mimi na mtazamo tofauti katika hili.
Ndio.
Moja kati ya waandishi nguli sana wa vitabu, Chinua Achebe, kwenye kitabu chake kimoja kinaitwa A Man of the People, aliwahi kuzungumza kwamba promise doesn't mean delivery.
shaanza.
Maana yake ni?
Yaani ahadi haimaanishi kwamba utapewa.
Ahadi haimaanishi kwamba hilo jambo liloahidiwa litakamilika.
Ndio.
Kwa nini nimezungumza hivi? Wagombea wengine ambao wanapambania endorsement sasa hivi wanaanza kutoa, yani wanatakiwa kutoa ahadi nini wataenda kufanya wakishakuwa madarakani. Unanielewa? Lakini Wallace Karia tayari alishafanya vitu ambavyo hao watu ambao wanamuendorse wanaona kwamba huyu anafaa, kwa hivyo alivyovifanya, tukimpa nafasi tena hatuhitaji kusikiliza watu wengine, huyu anatutosha. Nilipomsikiliza huyo kwa upande wake na hao watu wengine ambao wamemuendorse Wallace Karia, sitaki kuamini kama kuna external forces kwamba walikuwa wanapushiwa, pengine wameona kwamba haya ambayo ameyafanya yanatosha, hatuhitaji kumsikiliza mtu mwingine. Ni kama tu vile ulishai kuona kuna mdada ambaye ameridhika na boyfriend wake kwa kile ambacho ana provide na namna ambavyo anawajibika. Kwa hiyo hata kama akikutana na watu wengine huko nyuma anawafungia vioo kwa sababu anaamini yule ambaye yuko pale yuko proper. Mimi naungana na hao ambao wanamuendorse hilo. Unanielewa? Sasa mtu kama mimi sijawa influenced na kitu chochote kile. Mimi naangalia maendeleo ya mpira wetu namna, yes, tulikotoka na mpaka hapo tulipofika.
Leo ulipo. Na tunakwenda vizuri.
Inawezekana na mistake ambazo anazifanya kama binadamu na hakuna kiongozi ambaye yuko perfect, unanielewa?
Ndio.
Lakini hawa watu wana hoja ambao wamemuendorse na hoja zao wanakwambia kwamba amefanya 1 2 3 4 5. Changamoto yangu mimi moja tu kwenye huu utaratibu endorsement ni kwamba unawabeba tabaka tawala.